Kusafirisha mzigo kwa njia ya treni kuna maana gani sasa kwa kampuni za logistics kwenye swala la rasilimali fedha na rasilimali muda? Sisi TRC tunatumia saa 4 kusafirisha mzigo kutoka Pugu, Dar es Salaam mpaka hapa Ihumwa Dodoma. Kampuni za logistics zenyewe zinajua zinatumia muda gani kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ihumwa Dodoma. Ni kiasi gani cha muda ambacho TRC imeenda kuokoa? Ni kiasi gani cha rasilimali fedha ambazo kampuni za logistics zingetumia pengine kununua mafuta, petrol, diesel ama gesi kwa ajili ya kujaza vitendea kazi vyao kwa ajili ya kuja hapa Ihumwa. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania Mhandisi Machibya Shiwa na menejimenti ya shirika la Reli Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kuhamasisha wadau mbalimbali zikiwemo kampuni za logistics za ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa hii adhimu ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya treni yetu ya kiwango cha kimataifa ya SGR.
Jina langu ni Joel Liza, natoka makampuni ya Azania Group, na kwa niaba ya management na wawekezaji wa Azania Group, leo tupo hapa Ihumwa kupokea mzigo ambao umetoka Dar es Salaam kwa reli ya SGR. Tumefurahi kuwa kampuni ya kwanza kabisa kusafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ihumwa. Hii inathibitisha jinsi ambavyo kuanza kwa kusafirisha mizigo leo tunakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya sio tu usafirishaji lakini hata ya viwanda, kwa sababu mizigo sasa itawafikia wateja hasa wa hii Central Corridor kwa wakati. Na ninaipongeza sana serikali, nawapongeza TRC kwa kusimamia kazi hii vizuri sana. Tunaelewa kwamba sisi wenyewe tumeona master plan yenu, tunajua kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari ujenzi unaendelea, Mwanza, Kigoma kwenda Burundi, maeneo ambayo tunafanya kazi sana sisi. Tunaahidi kuendelea kufanya kazi na nyie katika maeneo hayo, lakini kwa sasa kipande ambacho ni tayari kuja Dodoma, tunaamini kwamba tutahudumia wateja wetu vizuri hapa Dodoma na maeneo ya karibu kama Singida, Kahama, hata Mwanza kwa kipindi hiki ambacho bado vipande hivyo havijakamilika. Kwa maana hiyo ni shukuru sana serikali kwa mara ya pili, wawekezaji wetu wanaishukuru serikali. Tutaendelea kuwa pamoja na nyie katika kila mnachokifanya kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Ombe tu TRC kwamba hii kazi nzuri ambayo imefanyika, wakifanya haraka kidogo kujenga warehouse ambayo mizigo ikija itaweza kuhifadhiwa, itasaidia sana hasa kwenye mizigo inayotoka hapa nje ya Dodoma. Kwa hiyo management isikie iweze kufanyia kazi haraka, hata kama ni kwenye mfumo wa PPP ni sawa, lakini ni vyema mkiwa na warehouse haraka iwezekanavyo. Kipande hiki kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa magari turnaround ilikuwa karibu siku tatu, siku tatu na nusu, wakati mwingine mpaka 4, mpaka lori kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kurudi. Lakini mmeshuhudia wenyewe ni masaa 4 tu tumetumia kuleta mzigo huu ambao kwa kawaida ingekuwa karibu malori ya tani 30, karibu magari 30 pungufu kidogo, lakini umefika hapa mara moja. Kwa hiyo kwa gharama bado hatujapiga gharama sana, lakini hii usafirishaji huu ni nafuu sana kuliko kutumia magari, na ni salama, inaokoa muda na naamini inaokoa fedha ambazo hiyo inakwenda kurudi kwa wafanyabiashara na wananchi wa kawaida.
Kwa kutumia usafiri huu wa SGR, sisi kama kampuni ya saruji ya Dangote Cement tunajivunia kutumia usafiri huu kwani tuna faida kubwa, mojawapo ikiwa ni usalama, saruji yetu inafika ikiwa salama zaidi, lakini kingine ni muda, kwa sababu kwa muda ambao tulikuwa tukisafirisha kwa njia ya barabara tulikuwa tukitumia masaa zaidi ya 12 kufika hapa Dodoma, lakini kwa SGR tunatumia masaa 4 tu mpaka kufika hapa. Lakini kingine kikubwa kabisa, basi rasilimali fedha tumeweza kuokoa kwa kiasi kadhaa kwa kutumia utaratibu huu wa usafiri wa SGR.